Kamanda people. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa na pumzi hadi siku ya leo. Ninaomba wananchi wa kata Daraja Mbili, kwa majina ninaitwa Masudi Isa Sungwa. Nimekuwa kiongozi wa serikali ya mtaa kuanzia 2009 hadi hivi sasa ninaelekea kuapishwa kuwa diwani wa kata Daraja Mbili tarehe 12 mwezi wa 8. Ndugu zangu, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali, jambo la kwanza kulifanya nilihakikisha kwamba kata ya Daraja Mbili inakuwa salama, ili maendeleo tutakayoyaleta nayo yawe salama. Lakini jambo la pili, niliona ni kitu gani ambacho kinasababisha vijana hawa wanafanya uhalifu. Nikagundua baadhi yao ni ajira. Kwa kipindi changu nilikuwa nikitembelea mashirika mbalimbali na makampuni mbalimbali kuomba nafasi za kazi. Hadi hivi sasa vijana 108 nimewatafutia ajira. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, ofisi yangu ilikuwa inajaa vijana kwa ajili ya ajira. Lakini pia nilifanya sensa ya kuona hii kata ya Daraja Mbili ni kata yenye kaya maskini. Nilipata idadi ya watoto 252 wanaoishi katika mazingira magumu, 94 kati yao ni watoto yatima. Katika swala la elimu, kuna watoto 40 ambao niliwatafutia shule wanasoma bure. Integrity na watoto, Hope for Generation ina watoto, Elimu Pentecost ina watoto. Lakini pia nimewatafutia watoto shule ya boarding Harrington iliyoko Mbauda JR, wako boarding. Lakini pia kwenye swala la michezo, mimi ni mwenyekiti wa michezo kata ya Daraja Mbili. Wakati tukiendelea na mchakato wa kuangalia vijana ni kwa nini wanafanya uhalifu, kulikuwa kuna askari mmoja anaitwa Fande Joel. Nilimwambia tuanzishe mashindano katika jiji letu la Arusha ili tujaribu kuwaunganisha hawa vijana, huenda wakabadilika. Ndipo tulipoanzisha yale mashindano ya Andengenye Cup. Kwa hiyo nimekuwa mshiriki mzuri kwa upande wa michezo, niko karibu na vijana. Vijana wa kata ya Daraja Mbili na timu ya kata ya Daraja Mbili wanajua mchango wangu katika ile timu. Lakini pia ndugu zangu, wakati nikiwa sina diwani, nilitengeneza mtaro wa maji ya mvua kuanzia mtoni kule kwa Rufayo hadi kuelekea pale alipo mheshimiwa diwani aliyetukimbia. Lakini pia tengeneza mtaro wa maji taka kutoka kwa Rufayo hadi 360 nikiwa sina diwani. Wakati toka 2009 ninaomba ujenzi wa daraja pale, bajeti inakwama, ninaomba bajeti inakwama, imefikia hatua sasa tumekubaliwa, mheshimiwa anakuja kuzuia lile daraja. Kisa Masudi anafuatilia. Mkandarasi aliondoa vyombo akarudisha. Ikabidi mainjinia wakasema tutaondoa huu mradi Daraja Mbili. Tulikwenda mimi na mwenyekiti Maximilian pamoja na Charles Mengadi kule jiji kuwaomba kwamba lile eneo tuna mita 60 za mto, tutasimamia kuhakikisha ile miti yote iliyoko eneo lile itatoka ili tuweze kupata daraja. Na daraja hilo tayari mnaliona limekamilika, Na barabara hiyo imekuwa nzuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kulingana na muda ni mchache, ninawaomba kura zenu zote wale wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ifikie mahala sasa na nyie mkumbuke fadhila. Niliwahi kuwaletea viti 100 Chama cha Mapinduzi. Niliwahi kumtafutia bajaji kijana mmoja mlemavu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawaombeni kura zenu zote wanachama cha Mapinduzi. Ninawaombeni kura zote wananchi wa kata ya Daraja Mbili. Nitaendelea kuwatumikia kwa uadilifu mkubwa, nitakuwa mnyenyekevu kwenu kama mnavyofahamu. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.